Kanisa letu inaitwa Jesus Fellowship Church International. Ukifika pale tutakuwa pamoja na Mungu wetu atakubariki sana. Ujumbe wetu leo unapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo 21 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa asubuhi ya leo, umetubariki, umetuamsha tukiwa salama, tuna sababu ya kukushukuru. Jehova, tazama tu tayari kabisa kuweza kunena na wapendwa watumishi wako wakiwa katika maeneo mbalimbali, wanaofuatilia runinga hii ya Restoration Evolve, wanaotufuata katika YouTube, wanaotufuata vile vile katika Facebook. Bwana Mungu wa majeshi wabariki, Bwana Mungu wa majeshi watende mema, wafungulie milango, wafungulie njia, wasiaibike kwa lolote lile, bali wauone wema wako, wauone ukuu wako, na wawe na sababu ya kutabasamu kwa sababu ya yale mazuri mema unaoyatenda katika maisha yao. Asante hata kwa sababu ya kanisa la Mlolongo. Bwana Yesu, utazidi kutenda mema, utazidi kulibariki kanisa hili na kuliinua na kulisongesha katika hatua nyingine. Restoration TV utawabariki, utawainua na watazidi kufanyika baraka kwa utukufu wa jina lako lililo kuu. Na nyenyekea Jehova chini ya miguu yako, ya kwamba ukainuliwe na kuhudumia watoto wako wote wanapokutazama wakati huu asubuhi hii. Ninakubariki na kuinua kwa maana umetenda. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Wapendwa, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 21 mstari wa kwanza, wa pili na hata wa tatu. Anasema nini? Anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Abrahamu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Abrahamu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Bwana asifiwe sana mpendwa. Naomba unisikize vizuri. Ninalo jambo kuu sana kwako, na nataka ukumbuke hivi ya kwamba kama kuna yule asiye ondoa ahadi ama nadhiri yake katika maisha yetu ni Mungu. Mungu akisema atakubariki, bila shaka atakubariki. Akisema atakuinua, bila shaka atakuinua. Akisema atakujenga, atakupanua, bila shaka atafanya hivyo, kwa sababu ni Mungu. Mungu alizungumza na Ibrahimu wakati mmoja na akamwambia utakuwa na uzao mkuu sana. Akamwonyesha nyota za angani na akamwambia uzao wako utakuwa kama hizi nyota za angani. Akamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. In other words, anajaribu kumwambia uzao wako utakuwa mkuu sana, hautaweza kuhesabika. Jameni, waweza kusihesabu nyota? Jameni, unaweza kuhesabu mchanga wa bahari? Hiyo ndio uzao ambao Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu mtumishi wake ya kwamba atampatia. Lakini akimwambia mambo haya yote, Ibrahimu pamoja na mke wake Sara hawakukuwa na mtoto, na hata mke wake hakukuwa ako na dalili ya mimba. Na wakati mwingine ukiona vitu kama hizo unaweza ona hata hii mambo labda haiwezi ingia. Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi hali yako, haijalishi maisha yako, haijalishi umri wako, haijalishi ukijuacho na usichokijua, Mungu akisema atakubariki, atakubariki tu na amemaliza. Kwa hivyo alimwambia Ibrahimu, nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za angani na mchanga wa bahari. Ibrahimu alipojiangalia na akaona vile alivyo na bila mtoto, kauliza Mungu swali, itawezekanaje na mimi sina mtoto? Niliye naye ni mjakasi tu Elieza. Mpendwa, usikize hivi, wakati kiangazi ni kikuu sana, Mungu bado anafanya miujiza. Wakati kuna dhoruba kuu, bado Mungu yuwafanya miujiza. Hakuna wakati Mungu amesinzia na hakuna wakati Mungu amelala. Nyakati zote Mungu anatenda miujiza. Kwa hivyo ilipita kipindi kirefu sana. Mtu wa Mungu hakuona mke wake akiwa mjamzito mpaka akaonekana miaka yake imeenda, imekomaa.
Na unajua sayansi iko na wakati wake. Kuna miaka fulani ikifika, sayansi wana rule out, wanasema it cannot happen again because ushapita ile wakati, huwezi pata mimba na huwezi zaa. Kwa hivyo hawa walipita hiyo kiwango, sayansi ikawa proof out ya kwamba they cannot get, hawawezi wakapata. So ile wakati walikuwa wanaona hawawezi wakapata, ndio wakati Mungu alikuwa anaona hawa wanaweza wakapata. So jioni moja Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma malaika wakaenda kumtembelea Ibrahimu. Walipomtembelea wakampata. Ibrahimu aliwajua watumishi wa Mungu malaika. Basi akafanya haraka sana kuandalia chakula. Kumbuka zama zile malaika wangekula na watu. So akawaandalia chakula vizuri, wakakula wakashiba pamoja na mke wake. Walipokuwa wanaondoka waliacha ujumbe. Wakamwambia Ibrahimu, mkeo yuko wapi? Mkewe alikuwa katika hema pande ule mwingine, lakini alikuwa akiwasikiza. Wamama tuwe na wisdom wakati mwingine. Jaribu kusikiliza yale maneno yanayozungumzwa pale sebuleni. Usikae tu fua unafanya vitu zako huko. Sikiliza, wakati mwingine unaweza kupata point inaweza kusaidia. So akamwambia yuko pale hemani. Malaika akamwambia, basi mwakani wakati kama huu tutarudi hapa, na bila shaka tutakapokuwa tukirudi hapa, mkeo Sara atakuwa amekuzalia mtoto wakati kama huu, because now that one could cover a year. Wakati kama huu, hiyo ni miezi 12, mwaka mwingine. Nakumbuka mimba ni ya miezi 9 tu. Kwa hivyo malaika alikuwa na hakika kabisa ya kwamba watakaporejea wakati ule, basi huyu mama atakuwa ashapata mtoto. What does the Bible say? The man of faith, Abraham, was very happy about that because he believed in God. But the wife, the other side, when she heard about this conversation, the Bible says she laughed. Na akasema, mimi nijapokuwa mkongwe hivi, nitapata furaha gani tena kwa mume? Na ninawezaje tena kupata mimba? Hali hata sayansi imeapprove we cannot give birth again. Look at that. Yeye ameona kabisa this one cannot work. Yeye ameona umri wake na sayansi vile imesema, ameamini hiyo. Let me tell you this. Neno la Mungu haliendi na mambo ya sayansi. Sayansi ni mzuri sana kusoma, kuelewa vitu zingine vile vimefanyika na vile vinaendelea. But you cannot compare it with this word of God. The word of God is very different. Na vile inapanga ni tofauti kabisa. Na Mungu akisema amesema. Hata kama hali inaonekana tatanishi ya namna gani, akishasema amemaliza. So Sara hakuona hiyo, akacheka. Hata malaika walipouliza mbona amecheka, hata yeye akasikia hofu, lakini alicheka cheko ya kukejeli, akiona hata hawa washachanganyikiwa, manake this one cannot happen. Let me tell you this. Sometimes when God has promised you things, just believe and wait. Because you will never die until you see them happen. The only problem ambao tunakuwa nao kama watoto wa Mungu ni kwamba we give up very easily. Unangoja muda kidogo tu, mwezi mmoja, miezi mbili, you give up. One sister came to me, akaja akaniambia, "Pastor," because she was believing God to get a husband. So she has prayed for some times. Sasa amekuja amesema, "Pastor, mimi naona nimechoka, naomba Mungu uniombee tu, Mungu anifungulie mlango nipate mume yoyote tu." Nikamuuliza, "Umeomba for how long?" Kaniambia, "Pastor, I've been praying for the last 3 months." Is 3 months a long time, brethren? Is 6 months a long time? Look at a man of God by the name Jacob. Jacob waited up to 7 years. And in fact, he waited up to 14 years to get a wife. What are you speaking about? About 3 months. And remember, the 3 months you are speaking about, you need to get to know this person very well. Kwa sababu this person utaenda kuishi naye the rest of your life until you die. So you cannot just be in a hurry. Muda ya miezi 3, wiki moja, mmekutana tu pale kwa barabara, amekununulia soda na njugu, sasa mumeondoka, mnaenda kuanza maisha. Hapana, you are getting into problems. You better wait upon God akupatie at the right time. Kungoja, subira, Waswahili wanasema inavuta heri. Unaweza kupata kitu kilicho kizuri. Now look at what happened to this lady. The Bible says muda hiyo yote wakati mambo imeenda hivyo imeharibika, alikuwa na mchakazi wake, the lady. Akamwambia mumewe, "Kwa vile mimi ninaona hii hali huenda haitatusaidia, kwa vile mimi ninaona nimechelewa, ninaomba nikupee huyu mchakazi wangu, pengine Mungu anaweza kutukumbuka na kutupatia mtoto vile alivyoahidi." Angalia, yaani mama huyu anaongea kitu ambacho Katikati ya wanawake milioni 1 huenda ni mmoja tu anaweza sema ama asikuwepo. Ni mke gani ambaye anaweza kuruhusu mume wake aende na mke mwingine? Ikiwa tu kucheka peke yake, Umekutana tu na mama pale, umemsalimia na umecheka kidogo, utaulizwa maswali, mbona ulikuwa unacheka? Eh? Ikiwa tu kusalimia peke yake tu kwa mkono, habari yako, kwa nini ulikuza mkono yake sana? Maswali kama hayo utaulizwa. Na labda hata ukitembea tu kwa barabara, kupenduka tu kidogo kuangalia, utaulizwa swali, mbona ulikuwa unaangalia? Sasa niambie hii kiwango ambapo sasa mama anamwambia mumewe, basi mimi nakupa mchakazi wangu, chukua, ndio huyu uende naye, pengine anaweza kutusalia mtoto. Now put yourself in the shoe of this man and put yourself in the shoe of this lady, because now this one means that the lady alikuwa fed up, alikuwa ashafika mwisho. Sasa alikuwa amesema lolote litendekalo litendeke tu, bora mimi nimepata mtoto kwa njia yoyote ile, nimepata mtoto. Mpendwa mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi, God has so many ways of working out. Don't be in hurry. When you are in hurry, unaweza kupata vitu visivyo na ukadhania ndivyo. Kwa hivyo umngoje Mungu kwa wakati wake. Now look at what happened. Yes, the man of God took that servant na akaenda naye na akapata mimba. Na alipopata mimba akazaa mtoto anaitwa Ishmael. Hata ile wakati alikuwa na ile mimba kulikuwa na so many issues. Soma Biblia yako vizuri, utakuta hata wakati huyo mchakazi alishika mimba akaanza kumdharau bosi wake. Sasa bosi wake ndiye anataka sasa, mchakazi anataka kumfanya awe maid, sababu si yako na mimba, si wewe huna. Sasa si uende muoshe nguo, sasa si muendee maji, sasa si wewe ndio ulimpeana. Sasa if you are that lady Sarah that gave out this woman to their husband, how do you feel at such a times? This is why I'm speaking to you, my brother, my sister. Sometimes you need to buy sometimes. Sometimes you need to wait upon God. Don't be in hurry, because there are things you will do, alafu baadaye zitakukera na ukitaka kuziondoa haziwezekani, because Waswahili wanasema ikishamwagika hayazoleki tena. So take care, my brother, before you make that decision, take care, because this one really disturbed Sarah na hangetoka kwa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alipeana. Bwana asifiwe sana. Mtoto akazaliwa anaitwa Ishmael, akaanza kukua. So the Bible says, so when these angels came and visited the man and talked to him, na akamwambia mwakani wakati kama huu things would have happened. Ilipita hiyo muda tu na Mungu akamtembelea Sara na akapata mtoto. Angalia hiyo kitabu ambacho tunakisoma sasa, Genesis number 21 verse 1. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema. Mpendwa, nakueleza, muda haijalishi, miaka haijalishi, linalojalisha ni lile neno ambalo Mungu alinena juu ya maisha yako. Hiyo tu, ikiwa unaweza fuatilia kitu dunia hii na nguvu yote na bidii yote, fuatilia kile Mungu amesema. Usiangalie miaka, usiangalie masomo, usiangalie watu vile wanafaitika na vile wanaanguka, wachana na hiyo. Wewe fuatilia neno la Mungu, amesema nini maishani mwako. Amesema atakubariki, basi shika hiyo. Amesema utapona, basi shika hiyo. Amesema utainuliwa, basi shika hiyo. Wachana na hizi mambo zingine, hazitakusaidia. Kwa hivyo Mungu akamkumbuka Sara na akamtendea. Angalia mstari wa tatu unanibariki, wa pili inanibariki sana. Mstari wa pili nasema Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu. And the Lord was gracious. Verse 2. Let me read verse 2 in English. So Sarah conceived and gave birth to a son for Abraham in his old age, at the appointed time of which God has spoken of him. Look at that. Yani, this one happened at the appointed time. It never happened at any other time. The reason why you are failing, you are rushing with things when the appointed time is not yet. Wewe unakimbia na vitu, unang'ang'ana na vitu, na ndio maana unaona hata imani inashuka, ndio maana hauko very active kwa church, because unang'ang'ana na muda, unang'ang'ana na vitu, unafikiri kwamba time yako imeisha, muda wako umeisha. Hapana, muda aliousema Mungu anajua. Naelewa hivi, Biblia inasema miaka 1000 Kwake ni kama siku moja. Na tena anasema hivi, siku moja kwake ni kama miaka 1000. Kwa hivyo wewe using'ang'ane na maisha, wewe using'ang'ane na vitu, usikimbizane na vitu. Subiria Mungu mwenyewe akukumbuke, subiria Mungu akutendee kwa wakati ule ambapo amesema. Biblia inasema nini? Mungu akamkumbuka Sara na Mungu akamtendea Sara kama alivyonena kwa muhula aliyoupanga yeye mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna kitu ya maana pia ambao unafaa kujua na kujiuliza maishani mwako ni kujua wakati wako ni upi. Je, umefika ama haujafika? Na wakati unangojea huu wakati unangoja namna gani? Kumbuka hata mama akiwa mjamzito kuna yale maandalizi anayoyafanya. Anatafuta kataweli kamoja anaweka, anatafuta kapesa kadogo anaweka, kwa sababu anajua kuna mgeni anaweza kuingia wakati wowote ule. Sasa wewe Mungu amekuzungumzia, amekuahidi, ni maandalizi yapi ambayo uko nayo yanayoweza kumuonesha Mungu ya kwamba hakika uko tayari, hata akikupa ile muujiza you can now maintain it, you are now ready. Ni maandalizi yapi uko nayo? Naomba nikuulize maswali machache. Unataka kuoa, ni jambo nzuri sana na ni baraka kutoka kwa Mungu. Unataka kuoa. Je, unayo nyumba? Unayo kitanda? Unayo blanketi? Unayo sufuria ya kupiga? Ama sasa baada ya hiyo ndio unaenda kuomba jirani, ndio unakimbia kwa madhe, mama, unajua nimeoa, nisaidie sufuria na kijiko. Unaona sasa wewe unataka, lakini mipango yako bado. Unaamini Mungu akupee gari, ushafika driving school, umejifunza, unaweza endesha. Mungu akikupa saa hizi sasa utatafuta dereva wapi wa kukupeleka wapi? Si unaona sasa we maandalizi bado haujamaliza, haujafanya kila kitu vizuri, na Mungu anataka uwe umejiandaa ili anapokubariki. Remember this, God is not in a process of wasting his resources. Get me this right, my brother, my sister. God is not interested in wasting his resources. That is why sometimes ikiwa haujakomaa na kujipanga vizuri, unaweza kosa kupata, kwa sababu anajua resources zake zitakuja kuharibika because you are not prepared. Me have seen many people, hata Mungu akiwabariki na pesa kidogo tu. Hebu nikuulize mtazamaji wangu, leo hii ni siku kama ya Mungu, Jumapili. Unaondoka unaenda kanisani, na wakati unafika tu kwenye lango la kanisa unakutana na mtu hapo, anakuuliza maswali mawili matatu, anasema unaenda wapi bwana? Anasema mimi naingia kanisani. Anasema okay, mimi niko hapa na pesa, nataka nikupatie shilingi milioni 1 sasa hivi, uende ufanye biashara, wacha kwenda kanisani. Nataka tu nikuulize mtu wa Mungu, roho safi, umepatana na huyo mtu na tayari anaanza kuhesabu pesa, ni milioni 1 atakupatia, na anakwambia usiende kanisani, wewe nenda ufanye biashara. Niambie tu ukweli wa mambo, mtu wa Mungu, utachukua pesa uende ufanye biashara ama utawacha pesa uende kanisani? Haya, wewe uko na jibu wewe mwenyewe. Utaniambia kwa SMS, namba yangu ndio hiyo pale. Niambie, utachukua pesa uende ufanye biashara ama utaenda kanisani? Si mwingine atasema, oh basi Mungu amenikumbuka, amenitembelea, sasa amenionekania, amejibu maombi yangu. Lakini kumbuka, huyo mtu anataka kudivert your attention to God because you are going to church. Sasa anataka uende ufanye business. Kumbuka, huwezi mtumikia Mungu at the same time ukatumikia mali. Huwezi tumikia miungu wawili at the same time. Sisemi utajiri ni mbaya. Hata mimi natafuta utajiri. Utajiri ni mzuri sana, lakini katika kiwango kipi na katika nafasi ipi? Utajiri ambao Mungu anataka kukupatia ni ule utajiri usiokuondoa katika mapenzi yake, ni ule utajiri usiokuondoa katika njia zake. Lakini iwapo kunao utajiri ambao unakuja kukuondoa katika mapenzi ya Mungu, kukuondoa katika njia za Mungu, ulikuwa mwanakwaya mzuri sana, sasa pesa zikapatikana, hukuji kwaya tena. Ulikuwa very good intercessor, sasa ulipoolekwa ukapata mume, you don't come in prayers again. You are doing evangelism very well. Wakati Mungu alikupatia that small supermarket, you are now very busy, you are speaking to your customers. Sasa majina ambayo yamejaa simu yako si wale ulikuwa unawatembelea ukiwaombea. Sasa ni wale wateja wanaokuja kununua biscuit na polcam na sukari, na wale wamebaki na balance ya shilingi 5 5 na 10 10. So unaona wewe sasa, alafu wewe bado unatarajia Mungu akubariki. So Mungu akiona vitu kama hiyo mbele zake, anaona huyu ni mtu, ni mtoto, ni mtu ambaye hajakomaa. Sasa itabidi basi ubaki tu na zile vitu ndogo ndogo. What am I saying? Wait for the right time, the appointed time that God designed for your life.
It will work, my brother. It will work, my sister. It will work. It does not matter. It does not matter your health status. It does not matter mifuko yako kama haina hela. It does not matter your education. Mungu akisema atakubariki, vile alisema na akamwambia Ibrahimu, "I will do it." So it was upon this man to wait, not to hurry kufanya vitu visivyo. And this is why I'm here to counsel you, my brother and my sister. Don't hurry. Wait upon the Lord because God is coming your way. And this is the day when God is visiting to you. Remember, anasema hivi, ninalituma neno liwaponye watu wangu na kuwaondoa katika maangamizo yao yote. So God is sending this word directly to you today, ya kwamba usihangaike na usianze vitu za haraka haraka, usikimbie, ngoja, tulia, relax, kwa sababu wakati unaofaa anaenda kutenda na utakuwa na sababu ya kumshukuru, utakuwa na sababu ya kumuinua. Mpendwa mtazamaji wangu, ninaamini neno hilo limekubariki na limekupatia mwongozo. Mungu alimkumbuka Sara kwa wakati aliyozungumzia na akambariki na mtoto. Hata wewe wakati ambapo Mungu alikuzungumzia na akaahidi, wakati ndio bado. Kwa hivyo usichoke kungoja, usichoke kutenda mema. Kama unaimba kwaya, endelea kuimba kabisa. Kama unahubiri ninavyofanya, endelea kuhubiri kabisa. Kama unaendelea kufanya intercessory, endelea kabisa. Yaani kazi ya Mungu, weka bidii ni kana kwamba hautafanya tena, kwa sababu aliloyaahidi Mungu mwenyewe analifuatilia. Wakati unaofaa anakuja kulitimiza, na utakuwa na sababu ya kutabasamu, utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Kama vile Sara wakati wake wa uzee alipofurahi kuona mtoto wake mdogo amempepa akimtukuza Mungu, na wewe unaenda kuibeba baraka yako, na wewe unaenda kuiona baraka yako, na wewe unaenda kuona muujiza wako, na wewe unaenda kuona neema ya Bwana. Utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu, utakuwa na sababu ya kutabasamu, utakuwa na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa yale yote ambao anaenda kukutendea. Nataka nikuombee mtu wa Mungu ili Bwana akakukumbuke kama vile alivyomkumbuka Sara, na wewe upate sababu ya kumshukuru na kumuinua. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru mara nyingine kwa sababu ya mtazamaji wangu. Amelisikiza neno lako na ameliamini na moyo wake wote. Kama vile ulivyomkumbuka Sara na Ibrahimu wakati wa uzee, ndivyo ninavyoomba ya kwamba ukamkumbuke mtazamaji wangu anaponifuatilia popote alipo, asiaibike Jehova, kwa sababu unamjua na una kusudi na maisha yake. Kama vile ulimkumbuka Sara wakati wa uzee, sijui miaka yake ni ngapi, sijui ni nini ambayo imekosekana maishani mwake, lakini jinsi alivyo Bwana Mungu wa rehema, unamjua na unampenda. Ninaomba ukambariki jinsi alivyo, ukamuinue na ukamjenge, awe na ushuhuda, awe na tabasamu kwa sababu ya mema mengi mazuri ambao unayatenda katika maisha yake. Bwana Yesu, nasema ni asante, maana utabariki watu wa Mlolongo, utabariki kanisa letu la Mlolongo, utabariki nchi yetu ya Kenya, utabariki rais wetu pamoja na viongozi wote wa nchi utawabariki. Runinga yetu ya Restoration Evolve TV utawabariki pamoja na watendakazi wote ambao wanafanikisha vipindi hizi usiku na mchana, wanang'ang'ana kuhakikisha watu wa Mungu wamebarikiwa. Bwana Yesu, enenda ukawabariki na ukawajenge na ukatende yaliyo mema maishani mwao. Iwapo kuna yeyote ambaye alikuwa amevunjika moyo na ameona miaka yake imeenda na hawezi fanikiwa, Bwana mtie moyo, Bwana muinue tena, Bwana mjenge tena, awe na sababu ya kukushukuru na kukuinua kwa sababu ya mengi mema ambao unatenda maishani mwake. Ninasema ni asante kwa maana hakika umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Mungu amani akubariki, Mungu amani akutendee mema, Mungu amani akulinde na akufungulie milango. Majina yangu ni Pastor Simiyu Benjamin, napatikana Mlolongo Phase 3. Njoo tuabudu pamoja. Kama una mahali unaenda kanisani, unaweza kufanya mpango, unaweza chukua namba zetu za simu chini ya runinga yako, utupigie, tutakupatia direction, tutasemezana na wewe. Usisahau kutufuatilia katika YouTube Kings Music Production Center, utatupata Kings Music Production Center ama Jesus Fellowship Center Mlolongo, utatupata tukiwa pale, ama unaweza tafuta hata kwa Facebook ukitumia hayo hayo majina, na bila shaka utatupata na Mungu atatubariki pamoja. Mungu akubariki na akupe siku njema. Uanze vyema, umalize vyema, na baraka za Mungu ziwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.